Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo. Ni sehemu ambayo unapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Shukrani sana, na kikubwa zaidi hapo unaponiona nimekaa katika ukumbi wa Kidongo Arena ambapo watu tazama michezo mbalimbali hasa soka. Kidongo Arena inapatikana jijini Dodoma. Ukiwepo jijini Dodoma ukawapigia simu ambazo namba unaziona hapo, moja kwa moja utakuja kutazama mchezo. Na kikubwa zaidi katika siku ya leo ni kuhusiana na fainali ya kombe la dunia, Ufaransa dhidi ya Argentina. Nitazungumza na wadau Edwin pia na Joseph Mapesi kwa upande wao, au ni wachambuzi, nitawasiliana nao moja kwa moja kwa upande wao wanautazamaje huu mchezo na wanauzungumziaje kwa ujumla. Je, ni nafasi ya Ufaransa Mbappe au ni Argentina ya Lionel Messi? Na kikubwa zaidi nitawasiliana nao. Kwa upande wako na wewe pia unaweza ka comment tuambie mchezo unauona ni mchezo wa namna gani utakuwa, na je nafasi ya Mbappe ipo vipi katika kuchukua kombe la dunia, lakini pia Argentina ya Messi ambayo mashabiki na wachezaji kwa ujumla wanaona kwamba ndo wakati wa Lionel Messi kuweza kuchukua kombe hili hapa. Kikubwa zaidi tuwe pamoja kuweza kuendelea kuitazama J19 Michezo na tuungane sasa. Nitaanza kuongea na Edwin, lakini pia nitawasiliana na Joseph Mapesi kwa upande wake, yeye anauzungumziaje mchezo kwa ujumla?
Safi, kwema.
Fresh, tuzungumzie mchezo wa fainali ya kombe la dunia Argentina dhidi ya Ufaransa. Kwanza kwa ujumla, tukiuzungumzia mchezo, ulitegemea fainali itakuwa ya Argentina dhidi ya Ufaransa?
Kiukweli mimi nilitegemea kwa sababu ya performance ya Argentina kwa jinsi ambavyo alianza kucheza kwenye mechi zake za makundi pamoja na kupoteza mechi ya kwanza. Kwangu mimi niliona ilikuwa ni kama kengele ya kumshtua Argentina, kwa sababu alikuja akiamini kwamba yeye ana wachezaji bora na kikosi bora, huenda kingemsaidia, lakini kwa kufungwa ile mechi ya kwanza kulimzindua na kuamini kwamba kombe la dunia hili ni gumu. Kwa hiyo kwa namna yoyote vile alikuwa anahitaji kuweka nguvu zaidi ya ile nguvu ya kawaida ambayo alikuwa anaamini kwamba anahitajika kuiweka. Lakini Ufaransa amekuwa na kikosi bora kwa muda mrefu sana. Ni zaidi ya miaka 8 toka 2014 na 8 na mpaka sasa. Nakumbuka 2016 walikosa kombe la Euro, lakini walikuwa na kikosi bora kabisa. Kwa hiyo ukiangalia jinsi Ufaransa walivyokuwa wakicheza mechi zao kwenye makundi, wakaja robo finali, nusu finali, of course nilitegemea kuona hiyo finali.
Na labda tuzungumze, umeutazama michuano ya kombe la dunia toka mwanzo mpaka mwisho, na labda zile timu ambazo zilikuwa zinategemewa labda kuweza kufika fainali hazijafika. Labda unafikiri kombe la mwaka huu limekuwa la kombe la namna gani?
Kwanza football sasa hivi imekuwa, na kama ambavyo miongoni mwa malengo ya FIFA kufikisha mpira katika kila eneo la dunia, nafikiri imefanikiwa sana. Lakini watu wengi walikuwa wanaipa nafasi ya na niliamini Brazil, ila mimi nilikuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Brazil wanaweza wakafanya kitu kwenye kombe la dunia hii. Si kwa sababu ya, lakini kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wanao. Unajua kwenye football ukiacha kuwa na talent, ili uweze kupata matokeo kwenye football unatakiwa na vitu vitatu. Cha kwanza unatakiwa uwe na talent, cha pili unatakiwa uwe na nidhamu, lakini cha mwisho unatakiwa ujitume. Wabrazili walikuwa na talent lakini hawakuwa na nidhamu na pia hawakuwa wakijituma. Unaweza kuona game ya Croatia ni game ambayo walikuwa wanahitajika kuweka nidhamu baada ya kupata goli moja. Kwamba sasa tushapata goli, dakika zishaenda, okay, acha defense, tucheze mpira, tuprocess mpira muda mrefu ili tuweze kupata matokeo. Lakini matokeo yake wakadharau hicho kitendo, wakaendelea kufunguka. Ukiangalia ile mpira uliotengenezwa na Croatia anaenda kufunga, ni tushapata goli, inaendelea kushambulia kwa dakika mbili, tunatafuta nini tena? Kwa hiyo Croatia akatumia ile udhaifu wa kuwa na watu wachache nyuma, wakaequalize. Kwa hiyo kwa Brazil kwangu mimi walikuwa na talent lakini hawakuwa na nidhamu, lakini pia hawakuwa wakijituma. Ukiangalia defense mpaka inafika hapa, wana talent lakini wanajituma na pia wana nidhamu. Kwa mfano ukiangalia mchezo dhidi ya Morocco, ndio unaweza ukagundua kwamba Wafaransa walikuwa Kubwa na wana nidhamu.
Na labda nikukatishe tuzungumze kuhusiana na fainali kwa ujumla. Nafasi ya Messi kuchukua kombe la dunia, lakini pia tuambie kikosi cha Ufaransa, hasa ukimzungumzia key player au mchezaji ambaye anazungumziwa Mbappe, unaiona ipo vipi ukizungumzia hizi timu ukianza na Argentina?
Argentina ni complete team. Ukihitaji wacheze mpira wa nguvu watacheza, ukihitaji wacheze mpira wa burudani watacheza, ukihitaji wa possess watapossess. Wametuonyesha hivyo kwenye gemu yao ya mwisho ya nusu fainali dhidi ya Croatia, waliwapa nafasi Croatia wakacheza, wao wakapata matokeo. Lakini Argentina ukimeja wana mtu mmoja ambaye huenda ndio chachu ya matokeo, Lionel Messi anafanya vitu vikubwa sana. Yaani kuwa na Lionel Messi uwanjani ni kunasababisha timu moja icheze na wachezaji pungufu watatu. Yaani watu watatu lazima wamkabe Messi kuhakikisha kwamba ana threat ile ambayo atakuwa nayo.
Yeah.
Kwa hiyo Argentina wana hazina ya kuwa na Messi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwa upande mmoja ama nyingine nawapa nafasi ya kupata matokeo. Ufaransa ni timu nzuri, lakini nimewaona wanatumia sana wing kucheza, yani zile flank zao ndio sehemu ambazo wanacheza mashambulizi.
Sawa.
Lakini kunapotokea mashambulizi akashindwa kupita kule, basi maana yake timu inakuwa iko deep down sana kujilinda. Lakini pia katika mechi za karibuni mbili, mechi ya robo finali na nusu finali, wameonyesha udhaifu mkubwa kwenye defense yao, kitu ambacho kidogo kinanipa mashaka kwamba vipi kama walishindwa kumkaba mchezaji kama Harry Kane, walishindwa kumkaba kama Bukayo Saka, walishindwa kumkaba kama Ziyech, Hakimi alikuwa na uhuru sana kwa upande ule wa Theo Hernandez. Vipi watawezaje kumkaba Lionel Messi ambaye kwenye michuano hiyo ameonyesha na kiwango kikubwa sana?
Labda tukatishe kwa hapo. Wewe utabiri wako tuzungumze kwa ufupi tu, tuzungumze matokeo. Usichambue maana wewe ni mchambuzi. Tuambie tu kwa upande wako kati ya Ufaransa na Argentina nani unampa nafasi?
Kwa upande wangu mimi nampa nafasi Argentina, na mechi inaweza ikawa ya magoli mengi sana, inaweza ikaisha kwa goli 3-2. Kwa sababu naona wote wana uwezo wa kufunga na wote wana uwezo wa kufungika.
Shukrani sana ndugu yangu. Huyo hapo tumeweza kumsikia, huyu ni Edwin kwa upande wake, yeye anasema Argentina nafasi ya kuweza kuchukua kombe la dunia na mchezo unaweza kuwa na magoli mengi. Lakini tumtafute kwa upande wake Joseph Mapesi, huyu ni mchambuzi kutoka pale Ebony FM ya Iringa. Kwa upande wake atuambie ni mchezo utakuwa wa namna gani. Kwa upande wake atuambie ni mchezo wa namna gani, na nikukumbushe tu kwamba hapa nilipokuwa nimekaa kama unavyoona kumependeza vyema kabisa. Huu ni ukumbi wa Kidongo Arena ambao unapatikana katika jiji la Dodoma. Ukiwepo jiji la Dodoma unakuja kutazama hapa michezo na vinywaji vipo na vitu vingi ambavyo bila shaka utaenjoy katika kibanda hichi cha Kidongo Arena. Ukiwepo hapa basi utatazama mchezo na finali pia mimi nitaitazama hapa. Joseph Mapesi, mambo vipi ndugu yangu?
Sio safi kabisa, kwema.
Salama kama habari ya Iringa ndugu yangu.
Namshukuru Mungu bwana, uzima upo.
Ebony hapo papo vipi?
Kwa kweli mambo yanaenda vizuri, tunamshukuru Mungu kwa kweli, tunakimbiza gurudumu la sport.
Sawa sawa, stori kubwa kombe la dunia. Kwa upande wako tuzungumzie mchezo kwa ufupi. Lionel Messi unafikiri ndo nafasi ya yeye kuweza kutengeneza utofauti na Cristiano Ronaldo hasa kwenye kama anapata nafasi ya kuweza kuchukua kombe la dunia?
Of course kwa mpaka sasa Lionel Messi ana nafasi kubwa ukilinganisha na namna ambavyo wamekuwa na mwenendo wa timu yao kuanzia hatua ya awali mpaka hivi sasa ilipofikia. Ukiangalia hatua za awali walianza mechi ya kwanza kabisa wakapoteza, lakini ukiangalia walipoteza game yao ya kwanza, lakini baada ya hapo performance yao imezidi kubadilika kuanzia mechi ile ya pili waliocheza na Mexico wakaja kucheza na Poland, uliona namna ambavyo performance ilikuwa inabadilika, na hususan vitu vingi sana kwa upande wa Argentina vimekuwa vinapitia kwa Messi, yani Messi ndiye amekuwa kama mastermind kwenye timu yao.
Yeah.
Kwa hiyo wamekuwa na muhimili mkubwa sana timu ya taifa ya Argentina mpaka wanafikia hatua hii ya fainali. Na ukiangalia timu yao wachezaji ni kama wamekuwa sio tu wanapigania jezi ya taifa lao la Argentina, bali wanapigania pia Lionel Messi kwa sababu alishaahidi kwamba hii ndio itakuwa World Cup yake ya mwisho na anasubiri kucheza mechi yake ya mwisho hii ya fainali ambayo atakutana na Ufaransa. Kwa hiyo anahitaji amalize career yake ya national team
Kwa.
kubwa ambayo ndio ndoto yake mpaka hivi sasa, ukilinganisha na mwenzake Cristiano Ronaldo ambaye tuna uhakika mpaka hivi sasa anaondoka kwenye career yake ya international.
lakini akiwa hajafanikiwa kubeba kombe hili la dunia wala hajaingia fainali ya kombe la dunia. Tofauti na mwenzake Lionel Messi, hii inaenda kuwa fainali yake ya pili ukiachana na ile 2014 ambayo alifunga 1-0 dhidi ya Ujerumani. Kwa hiyo Lionel Messi ana nafasi kubwa sana kwa timu yake na pia matumaini kwa performance ambayo anaonyesha.
Na labda tuzungumze kwa upande wa Ufaransa pia, tunaona moja ya kikosi ambacho ukiangalia licha ya kuweza baadhi yao wachezaji kuweza kuwakosa kama kina Benzema, lakini pia Pogba, lakini N'Golo Kante ni moja ya wachezaji ambao ukizungumzia katika kikosi cha Ufaransa ni wako vizuri, lakini wamefika fainali. Nafasi yao unaiona iko vipi kwa ufupi?
Yeah, unapozungumzia fainali, na bahati nzuri zimeingia timu zote mbili ambazo zinajiweza sana kwenye ufundi, lakini individual ya quality zile technical quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini vile vile hata ya benchi la ufundi kwa timu zote mbili. Na ukiwazungumzia Ufaransa, silaha yao kubwa kama ambavyo tumezungumza kwa Argentina, tunamzungumzia Messi, amekuwa anafanya vitu vinatokea kwa upande wa timu yao, ameambukiza ile winning spirit, fighting spirit na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kwa Argentina, kwa Ufaransa, kwao tofauti ni ndogo.
Ndio.
Kijana ambaye amekuwa ni silaha kubwa kwao ni kijana mdogo tu mwenye miaka 23 hivi sasa, Kylian Mbappe. Ni mchezaji ambaye amekuwa hatari kweli kweli na amekuwa anaongeza hatari ya timu, sio kwa wachezaji ambao wako nao wanafanya vizuri, lakini yeye amekuwa na kitu extra ambacho kinaifanya pia timu inakuwa na makali zaidi kwenye hususan kwenye eneo la ushambuliaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa timu ya taifa ya Ufaransa huwezi kuiacha kabisa kwenye kuipa nafasi ya kuweza kutoka na ubingwa huu, kwa sababu wao wana kila kitu cha kuweza kufanya katika mchezo wao dhidi ya Argentina, japokuwa kwa bahati mbaya naona kama wanakuwa na riski sana, hususan kwenye eneo la waamini kwa maeneo mbalimbali uwanjani, hususan kwa wachezaji wao ambao tumeona wamekuwa wanagubikwa na injuries nyingi sana ambazo zinawafanya kiukweli wanapunguza ile hatari ya kikosi chao. Kwa mfano tumeona waliokosekana wakina Christopher Nkunku, Kimpembe, Karim Benzema, mshindi wa Ballon d'Or msimu huu, lakini bado wameweza kumanage mpaka kufika fainali. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo wana utajiri wa wachezaji wenye viwango vizuri sana, na hiyo ni sio tu msimu huu, hata msimu uliopita pia World Cup wao wapo wachezaji wengi sana kwa Ufaransa ambao walikosekana, lakini bado waliweza, ikiwemo Benzema mwenyewe alikosekana World Cup iliyopita, lakini waliweza kuchukua ubingwa bila huyo ya Benzema, waliopo na mtu kama Giroud, Griezmann ambaye bado yupo tena na combination nzuri, partnership nzuri, lakini Mbappe pia yupo kwenye eneo la striking force pale, wako vile vile hawajesheki, wameongezeka watu kama kina Dembele, lakini moja kwa moja kukosekana kwa watu ambao kiukweli wangekuwepo kwenye squad wangeongeza kitu kingine, ingekuwa pia ni kitu kizuri sana, lakini kwa namna ambavyo wanaweza kumanage mpaka kufika fainali kwa wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa sana. Tunazungumza Christopher Nkunku ambaye ni MVP kwenye ligi ya Ujerumani, anakosekana naye kwenye ligi kuu ambayo ingekuwa ya kwanza kwake.
Na
Kuna maingizo mapya kana Kolo Muani, mchezaji anatokea Frankfurt, amekuja kuongeza kitu kipya. Tumeona kwenye mchezo wa Morocco anatokea sub, anaweka bao, amekuja kuongeza kitu pia naye. Kwa hiyo wana squad ya wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri ukianzia kwenye vilabu vyao, lakini tumeona namna ambavyo wameclick kwenye mifumo ya Deschamps. Kwa hiyo tunasubiri kuona mechi hiyo ya ushindani ya fainali ambayo Faransa wana lot of talent kwenye timu yao. Kwa hiyo tunategemea kuona wachezaji wengi ambao wanapata nafasi kuweza kuonesha kile ambacho wako nacho. Rabiot amekosekana mchezo uliopita kwa sababu ya majeraha. Amini alikuwa of course alikuwa anaumwa, akakosana mchezo uliopita, lakini tumeona Fofana mchezaji wa Monaco alikaa kwenye nafasi ile akiwa na partnership nzuri pia na Tchouameni ambayo alifanya vizuri sana, walicheza kama double pivot na kulingana namna ambavyo iliweki. Kwa hiyo tunategemea kuona mechi nyingine. Hii ni mechi ya fainali, ina quality kubwa zaidi ama ina mahitaji mengi.
Na labda nikukatishe kidogo, labda kwa kumalizia tuzungumze tu kwamba kwa upande wako unaipa nafasi timu gani, Ufaransa au Argentina kwa ufupi sana?
Nafikiri Argentina na Messi. Unajua Messi naona kama kombe la dunia akibeba itakuwa ni heshima pia ya mpira. Ni kiumbe ambacho kinastahili kubeba kombe la dunia kwa upande wangu mimi.
Basi niseme tu shukrani. Nafikiri hapo Iringa utautazama mchezo vyema, na baada ya fainali nafikiri nitakutafuta ili tuweze kuongea kwa kile ambacho unakitabiri au vipi.
Ya, nashukuru sana, nashukuru.
Ya, huyu ni Joseph Mapesa, lakini pia tumeweza kuongea na Edwin kwa upande wao wote. Wao wanaamini Argentina na ya Lionel Messi itakuwa ni mabingwa wa kombe la dunia katika mwaka huu hapa, mwaka 2022. Kwa upande wako unaweza ka comment pia tuambie ni timu gani ambayo unaipa nafasi, je, Ufaransa au Argentina kuweza kuchukua ubingwa? Kwa upande wangu mimi Ufaransa naipa nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa na wakawa mabingwa watetezi katika mwaka wa mwaka 2022. Mimi sina la ziada, nipo katika ukumbi wa Kidongo Arena, na ukiwepo jijini Dodoma hapa tembelea katika ukumbi wa Kidongo Arena uweze kutazama michezo mbalimbali. Mimi sina la ziada, shukrani sana.